Wanami amepuuzilia mbali ziara ya waziri wa barabara na uchukuzi nchini Kipchumba Murkomen wiki jana kwa kile anachosema ilikuwa ni ziara ya kuwafumba macho wakazi wa Bungoma. Akizungumza katika hafla ya kuwainua wachuuzi zaidi ya 1,000 kutoka eneo bunge lake, Wamboka amesikitika au amesikitikia ziara ya waziri huyo, akisema kuwa hakuna barabara itakayojengwa ambayo waziri aliwahakikishia, na ni kauli ambayo, mtazamaji, iliungwa mkono na mwakilishi wadi wa Kimaeti Jack Wambula ambaye ametoa wito kwa serikali ya Rais Ruto kutimiza ahadi kwa wananchi.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, tukiwa hapa Bungoma, stop taking us for a ride. Hiyo safari ya Murkomen amekuja hapa Bungoma juzi ilikuwa sisi kutupaka matope kwa macho. Hakuna kitu moja Murkomen alikuja kufanya hapa, hakuna. Barabara zetu zote zimesimama. Sisi tuli expect Murkomen akikuja hapa aseme Mateka Mianga contractor tumefukuza, huyu mwingine ako kwa site. Anakuja kusema ati wame advertise barabara ya Dorofu. Hakuna contractor amekuja hata mmoja, non responsive. Ni kwa sababu Wakenya wamepoteza imani na serikali yako.
Na watu wa Bumula kwa wingi walipiga kura wakipigia President Ruto. Ukweli ama si ukweli? Ukweli. Kwa nini maendeleo inapokuja katika Western, katika Bungoma, Bumula inaachwa nje? Sisi tutakubali namna gani kuendelea kukuunga kama hutupatii maendeleo? Yale yote umetangaza ni kutangaza tu kwa makaratasi, lakini hamna kazi inaonekana katika ground. That's why we have a problem as leaders who are elected on Kenya Kwanza to continue supporting what is not there on the ground.
Na wakazi wa Soi wamelalamikia muda mrefu uliochukuliwa katika kukamilisha